Poa poa kaka.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Sandesuya.
Ehe.
Yes.
Ni shabiki wa timu gani leo?
Kwa leo mimi ni England.
England.
Yes.
Why England na umeshabikia kwa muda gani?
Siku zote inapokuja national team, identity yangu ni England. England is always number one.
Okay.
Yes.
Nini kinakuvutia kwenye ile timu ya taifa? Ligi yao ama?
Ligi yao kwa sababu I'm a big Liverpool supporter. Mimi ni Liverpool damu. Kwa hiyo always inaniambia nishabikie England.
Toka umejitambua una muda gani unashabikia mpira wa miguu?
Since nina akili.
Sisi una akili.
Yes.
Na Liverpool imekuwa timu yako na England imekuwa timu yako ya taifa.
Miaka yote.
Unaipimaje kiuwezo na timu ya Hispania?
Okay. Hispania ni timu nzuri, wote hatuwezi kukataa. Ina talented players, sawa, wa kiwango cha juu kabisa, lakini watu wanachoshindwa kuelewa ni kwamba England tumeimprove ndani ya tournament. Sawa, toka tumeanza kila mtu alikuwa anapigia kelele, haoni kitu England wanafanya, lakini leo tuko finali. Kwa hiyo kwa sababu tumeimprove ndani ya tournament, ninaamini kabisa hata leo England tuna kitu cha kuofa, tutafanya vizuri. Hakuna aliyedhania kwamba tungemfunga Netherlands, lakini tulimfunga Netherlands na leo tupo. Kwa hiyo mimi ninaamini England leo tunachukua ubingwa.
Sawa, timu zote mbili zina vijana wadogo ambao wana umri chini ya miaka 18. Nikizungumzia kwenye upande wa England pamoja na Hispania, na wote ni manyota ambao wanatarajiwa kwa sababu wanacheza timu kubwa, moja Barcelona, moja Manchester United. Unatabiria nini kuona kwenye vipaji ambavyo wenzetu wamewekeza na leo hivi nakutana finali kwenye mechi kubwa ambayo haina magwiji kama Ronaldo na majina mengine makubwa?
Tukubali Yamal ni nyota mpya ambaye anakuja duniani na leo watu watamshuhudia akifanya vizuri kama alivyofanya Ufaransa. Jude Bellingham sihitaji kumzungumzia sana, nafikiri mziki wake mnaujua. Sawa, well talented, technical gifted, na leo naamini atafanya kitu kimoja kizuri ambacho wapenzi wengi watakishuhudia. Leo ni fainali ya wakubwa.
Unategemea England inamfunga ngapi Hispania?
Siwezi kusema, lakini goli mbili hatutakosa.
Au sio?
Yes, goli mbili, 2-1, 3-2, England ni bingwa.
We wish you the best.
It's coming home.
It's coming home. Cheers, bro. Cheers. Brother, mambo vipi?
Poa, mambo vipi?
Leo unaitwa nani?
Mimi naitwa Alex.
Alex ni mshabiki wa timu gani kwa mechi ya leo ya finali?
Mimi ni mshabiki wa England.
England.
Yeah.
Why England?
It just happened kwa sababu mimi ni Arsenal fan na wachezaji wengi wa Arsenal wako England. Kwa hiyo mimi naishabikia Arsenal.
Hauogopi kikosi cha Hispania ambacho kina include manyota wadogo?
No, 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 no. Kuishabikia England haina maana lazima washinde. Mimi nitabeti kwa Spain, lakini naishabikia England, lakini kushinda kwa Spain ni vigumu. Kwa anything can happen.
Kwa nini unaamini Spain anaweza kushinda mchezo wa leo?
Ukiangalia Spain mpaka amefika final kakutana na timu nyingi ngumu kulinganisha na England, na wote amewafunga. Kwa hiyo sio ajabu pia Spain akashinda, lakini I wish England wangeshinda.
Okay? Na Spain unaona anaweza kushinda bao ngapi mbele ya England?
Inaweza ikawa 2-1 au 1-0, lakini pia England anaweza akashinda.
Okay. Na mastaa gani unawapa leo kwenye kufunga magoli?
You can't say, huwezi kujua. Anyone, mtu yote anaweza akafunga.
Wengi wameona kama England amepita pita kibahati mpaka kufika final.
No, sio kibahati, amecheza vizuri, lakini kwa timu alizokutana nazo ukilinganisha na timu alizokutana na Spain, Spain amekutana na wababe zaidi kulinganisha na England.
Pamoja na kwamba Spain atashinda, bado haikuondoi kuiamini England.
No, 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 hainiondoi.
Na mwingine anaweza kujiuliza sababu gani za kufanya usishabikie Spain kama unaamini Spain anaweza kumfunga England.
No, kwa sababu mimi ni mshabiki wa Arsenal ambayo ni timu ya Uingereza, na ukiangalia England, wachezaji wengi wa England Arsenal wapo, kwa automatically naishabikia England.
Na Hispania hauna timu yote ambayo unaishabikia,
No, kwa kweli sina.
au sio?
Yeah.
Basi brother, we wish you the best, tuone timu yako itafanya nini.
Thank you very much.
Cheers.
Cheers.
Bana, tuko na shabiki wa timu ya Hispania. Mambo vipi bro?
Safi bro, mambo ni aje?
Uko fresh?
Niko fresh kabisa.
Unaitwa nani?
Naitwa Dennis Tumaini.
Umeanza kuishabikia Hispania muda gani?
I say long time, long time kuanzia 2010 South Africa wakati wacheza na Holland finali ya kombe la dunia la South Africa, kuja kuchukua Euro 2012 all the way mpaka sasa hivi ya.
Kipi kinakuvutia kwa Hispania?
Aina mpira wanaocheza Joga Bonito ya wa mpira wao, build up yao wanapofanya kuanzia chini kwenda juu, the way nafikiri mpira wao unakuwa unakuwa controlled zaidi na viungo Wana mpira wa kasi wakishavuka half ile kwenda kwenye half ya mpinzani ya.
Kwa maana hiyo wewe ni timu Messi.
Mimi ni team Messi. Actually niseme mimi ni mfuasi wa soka la Johan Cruyff aliyekuwa Barcelona lakini Uholanzi wakati huo. Kwa hiyo jinsi wanavyocheza, unajua naona kama Spain wanacheza zaidi kama Barcelona wanavyocheza mpira wao. Wanaanzia build up ya kuanzia chini kwenda juu, manake 4-3-3 ya. Kwa hiyo ukisema team Messi uko sawa sawa.
Kukosekana na Messi na Ronaldo ambao ni washindani wakubwa kwenye hii michuano inakuambiaje? Inakupa picha gani?
Of course namba moja ni opportunity kwa underground, I mean, the coming up talents, hilo la kwanza, lakini kwa ukubwa wa majina ya Messi na Ronaldo, unajua watu bado wana ile matarajio makubwa kwao. Regardless kwamba uwezo unashuka kwa ajili ya umri na vitu vya namna hiyo, bado watu wanatamani kuwaona, manake aina yao ya mpira waliokuwa wanaucheza ama wanaoendelea kuucheza ni ya tofauti kidogo, na ndio maana unaweza ukaona wamedominate over 15 years watu wawili tu. Kwa hiyo sio kazi ndogo, na nadhani kwa generation za mpira zilizopita sidhani kama kuna generation ambayo ilikuwa na wachezaji wawili wamedominate kwa muda mrefu kama alivyofanya Messi na Ronaldo, kwa sababu ilikuwa ukiwa namba moja mimi namba mbili, moja mbili, wanabadilishana for 15 au 16 years. Na pengine labda usiku wa leo kuamka kesho tukapata na msee anaenda kugombania Ballon d'Or na vijana wadogo wawili, nategemea matokeo yatakayotokea usiku wa leo.
Mtu huyu ambaye unamtabiria wengi kwa Tanzania ni Yamal, wanamtazama kwenye jicho hilo, ambaye ni mtu ambaye amepita kwenye mikono ya Messi kwa namna nyingine. Unahisi anaweza kufanya maajabu siku ya leo?
Yamal ni talent, Yamal ni kipaji ya. Yamal na mimi namuona kama atafanya kitu kwa sababu kwa namna anavyocheza mpira wake, anapoanza chini na mpira, I mean, anaposhuka chini na timu na kupanda na kuipandisha, nafikiri yeye ni miongoni mwa pivot katika timu zao, ukiacha Dani Olmo na Fabian Ruiz ambao wanacheza katikati pale, mtu anayeichezesha timu hasa upande wa kulia huku ni Yamal. Kwa hiyo tunaweza tukapata chochote, lakini siwezi kusema atakuwa na wakati rahisi ama wakati mwepesi, kwa sababu akiwa kama mtu ambaye tayari ni target man, lazima ile defense ya England itakuwa imemweka imeshamfanyia homework, niseme hivyo. Kwa hiyo anything can happen anytime. Kwa hiyo nategemea anaweza akafanya kitu, lakini sioni kwa ukubwa huo.
Kwa kikosi cha Hispania ambacho tunajua kimewatoa timu kubwa kama Ureno na nyinginezo, unakipa goli ngapi usiku wa leo mbele ya kikosi cha Kiingereza au Uingereza ambacho kina vijana pia wapya ambao wanafanya vizuri na wanachezea klabu kubwa?
Bana, kwanza hii ni finali, unajua eh? Yaani hata ingekuwa ni Taifa Stars inacheza na Spain leo, ingekuwa ni ngumu sana kutabiri kwamba leo Taifa Stars labda atakufa nyingi au atashinda goli moja. Kwa kuwa ni mechi ya finali, mimi naipa hii mechi heshima ya finali. Atakayeshinda ambaye mimi kwa mimi ninavyoona ni Spain, na matokeo yataamuliwa ni kati ya 1-0 au 2-1. Yaani huu mchezo ukiisha leo utakuwa ni 1-0 au 2-1. Mimi nafikiri na atakayefunga magoli mawili ni Spain, au likisha 1-0 basi ni Spain. Yeah.
Bana bro, we wish you the best na timu yako Hispania, tusie itakuwaje baadaye.
Asante, nashukuru sana wazee. Shukrani.
Naitwa Neema Loti na ni brand manager kutoka chapa ya DStv.
Okay, tuambie leo usiku wa leo na namna mlivyouandaa.
Sawa sawa, sisi leo DStv tuko hapa warehouse, tumepartner na warehouse, tunaonesha fainali za Euro 2024 na kama ambavyo tuliwaahidi wakati mechi hizi ligi hii inaanza, tuliahidi kwamba tutawaonyesha mechi zote 51 DStv na tumetimiza ahadi. Leo tutashuhudia mechi ya 51 ambako ni fainali. So England anaenda kuchuana na Spain. Wanasema michuano ya Euro ni michuano mikali na unpredictable, kwa hiyo anything can happen. Maybe this time it will come home to England. Hatuwezi kujua, tupo hapa kushuhudia hilo.
Sasa why mmewaandalia watu wenu usiku huu?
Sisi siku zote tumekuwa tukiwathamini watu na ndio maana tumekuja hapa kukusanyika na wateja wetu na hata wale ambao sio wateja wetu ili tuangalie fainali hii kwenye big screen kama ambavyo mmeona. Ndio maana tumeona ni vyema na sisi kuwa hapa, ndio maana tuko hapa.
Kwa huu ni utaratibu endelevu, ina maana kutakuwa na michuano mingine. Tunajua mnaoneshaga English Premier League na yenyewe finali na zile mechi zake za mwishoni mtakuwa mnafanya hivi na mechi nyingine.
Siwezi kusema ni mwendelezo, lakini ni kitu ambacho kitaendelea kwa sababu hapa ndipo nyumbani mwa mpira mzuri wa ligi zote pendwa duniani. Tunaona msimu wa mpira unakaribia kuanza hapo June na August mwezi mwaka huu, na sasa hivi tuna kampeni yetu mpya ya New Football Season inaitwa Mbungi Bumper to Bumper, yani football non-stop. Tunamaliza Euro leo, lakini huu sio mwisho, huu ni mwanzo wa kitu kingine kizuri. Olympics tarehe 26 Julai tunaanza tena, zinaanza, lakini pia Olympics zikiwa zinaendelea tarehe 10 mwezi wa 8 tuna mechi ya Community Shield. Kwenye Community Shield pale ni Manchester Derby. Unaambia what happens in Manchester remains in Manchester. Kwa hiyo tukimaliza Community Shield tunafuata sasa, tunazindua msimu wetu rasmi tarehe 16 mwezi wa 8. Kwa hiyo vyote hivi utavipata kupitia channel za SuperSport ndani ya DStv pekee. So sisi tuna ofa yetu mpya ambayo imeanza tangia tarehe 8 Julai, na ofa hii tunasema sisi shuhudia au furahia mbungi kwa bei ya kitonga kabisa. Tunasema DStv for everyone shilingi 29,000. Lakini kama ukihitaji na dishi utaongezea shilingi 20,000 ambako italeta total amount ya shilingi 49,000. Kwa hiyo DStv kwa msimu huu utapata kwa shilingi 49,000 tu. Uliona wapi? Sasa sisi hii ni kwa sababu tunawajali wateja wetu na tunatamani kila Mtanzania aweze kuwa na DStv nyumbani kwake. Kama ambavyo tulisema nyuma, TV bila DStv hainogi. Kwa hiyo ni matakwa yetu na ni shauku yetu kuona kila Mtanzania anamiliki DStv. Kwa hiyo ukihitaji hivi vyote unaweza kutupigia kupitia 0659070707. Sisi tutakuletea mpaka nyumbani.